Dubai, California, different countries. Wale wako nje, Gulf, Dubai, Saudi Arabia, or I don't know Gulf ndio Saudi Arabia, I don't know. So long as uko nje na umeenda nje, maybe ulipata kazi nje, upata connection ukaenda nje, unafanya kazi nje, na mwishowe umetamani kufanya development nyumbani, ununue shamba, ujenge mama yako, maybe ujenge nyumba yako. I'm advising you like my friend. I don't want to get lost. Kama unanunua shamba, hata kama hujasoma, hata kama umesoma, because I've realized that wale wanapotezanga pesa mingi, wale wanapotezanga pesa mingi ni kama hawajui kitu ambayo imewapeleka huko. Ni kama wamekanyagiwa chini, aende atafute pesa na hii pesa isimsaidie. I want to help you. If you want, ukiwa mwanaume ukuwe na hata kama umependa, kwanza kitu msifanye. Kama uko na girlfriend Kenya nje, uko na girlfriend Kenya na wewe uko nje, uko na boyfriend Kenya na wewe uko nje, usijaribu kutumia yeye pesa ya kufanya maendeleo. Usijaribu, usidhubutu. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia leo, usijaribu wala usidhubutu kutumia mtu yoyote pesa yako kufanya nayo maendeleo. Akuwe wazazi wako, akuwe girlfriend yako, akuwe boyfriend yako, akuwe uncle yako, akuwe soso wako, I don't care. But mimi hii nakwambia for free. Na mtu asikudanganye ati maybe umekuwa na shida kidogo, umeona mtu online anakudanganya ati tuma pesa kama hii nikusaidie, utapoteza pesa yako, utalilia pesa yako, na itakuwa sasa wewe ni mjinga, hauna nyota ya utajiri. Mimi nataka nikwambie, first I'm going to whereby people sending money to Kenya, to their girlfriends, to their uncles, to their parents, to their friends, atiende mtafute shamba. Number one, I want to show you how to buy land in Kenya kama uko mbali. First of all, don't do things kama uko nje, fanya ukiwa ground. Number one, first, identify the land. Identify, unajua meaning of identify. If I say identify, ni kama Kisungu ndio maybe ni ngumu. Identify the land and conduct thoroughly due to intelligence. Intelligence which included a title search at the Ministry of Land. Wewe unaambiwa unaenda kununua shamba, umetuma pesa. You need to identify the garden unaenda kununua, the shamba unaenda kununua, the land unaenda kununua. Usinunue shamba ukiwa nje. Wewe mwenyewe kuwa kwa ground, uende uangalie hiyo shamba na macho yako, uangalie, uone ni hii ndiyo shamba nataka kununua. Instead of sending someone atakupeleka mahali wewe ukikuja haitakufurahia. Hiyo nguvu ya kuchukua pesa unatumia tu mtu poop, hata kama umerogwa. Don't do that. Don't do that. My friend. Ukisa identify the land hadi umekuja ukaona, tafuta surveyor. Akuja kufanyia survey. Doing survey is only 2000. Kuja ufanye survey, atowe hii nyumba ilikuwa ya nani na nani, ilisauzwa kitambo ama before. Hii shamba iliuzwa kitambo ama before. Atatoa yote. Atatoa kila kitu. Na hii kitu ya wewe unaenda tu unanunua shamba tu, watu hujui ilikuwa ya nani, nani, watu ilikuwa ya family, watu wamekuwa wameuana hapo, wewe unaenda tu unanunua. Utalilia pesa yako wewe. Najua utasema sio pesa zangu, lakini mimi nakusaidia. Ukisha kuja hapo kuangalia hiyo shamba, you need to ask the neighbors. Hii shamba nataka kuuziwa.
Ni shamba iko tafuta neighbor ama mtu ambaye anakunywa pombe, atakwambia kila kitu. Hiyo shamba, unajua mwenye amefunda pombe, anakunywa pombe anasemanga kweli zaidi. Atakwambia this, this and this, this, this and this. Atakwambia kila kitu, hata kukudanganya. Na wewe ukikuja tu kwa sababu umeona pesa kidogo imefura, umefura matako, pesa kidogo inakusumbua kwa account, unataka utume hiyo pesa ifanye maendeleo. Hizo pesa weka, pesa hata inajaa kwa pesa inaweza kuwa kwa bank, hata trillion inakuwa kwa bank. Wewe toka mali huku kwa golf kuja utafute hizo vitu peke yako. Usidhubutu kutumia mtu pesa. Usidhubutu kudanganywa online. Usidhubutu na mtu anakuambia ati ulipe ujue Illuminati. Usidhubutu mtu akudanganye ati anakwambia kuja nikupee ring ya nyota. Ati nyota yako mtu ameenda nayo. Kwani yeye ndiye ameenda nayo? Ati mtu anakwambia niko na ring ya utajiri. Niko na yeye anakwambia kuna ring ya utajiri na yeye ni masikini ya hali ya juu. Ati yeye ndiye anapea mtu utajiri. Na yeye ndio hizi ni conmen online. Conmen. Conmen. Usijaribu kudanganywa. Atalipa pesa hii ndio ujione Illuminati. Don't dare doing that. Don't dare doing that. Don't. Don't. Usidanganywe. Mimi nakwambia ukweli. Hao watu wote unasema ni Illuminati, wanakuwa tajiri na pesa za watu. They are becoming rich with na pesa za watu na con tu. My friend, wewe unadanganywa ati umetoa pesa unaenda kununuliwa nyumba. Mtu anaenda kupiga nyumba nyingine picha na kudanganya na umetuma pesa. My friend, don't trust anybody. Don't trust even your shadow. Don't trust even your mom who gave birth to you. Don't trust even your father. Don't trust even your sister or your brother or your uncle. Hao ndio wezi zaidi ya ujuu. Hao ndio wezi. Because hakuna mtu ambaye anatakia mwenzake mazuri. Hata baba yako mwenyewe hawezi kutakia mazuri. I'm telling you the reality. What is this forcing down? Number 3. Tutatafuta surveyor. You must negotiate. Yani you negotiate before paying anything. Don't negotiate after being you are paid, after you're paid. Negotiate. Kama shamba ilikuwa nauza 1.6 million. Negotiate. Punguziwe. Now you must have the lawyer. Lawyer, advocate, lawyer, unajua advocate. Usichukue tu mtu hivi hivi. Na huyo lawyer must show you his card. Usiende mtu anakuconnect na mtu ambaye amejua ni mwizi. Hata anakuambia ni lawyer, ni mwizi. Nyinyi nitasaidia nyinyi hadi aje? Nitasaidia nyinyi hadi vipi? You must have sale agreement. Hata kama hujasoma, muda sikudanganye, enda peke yako. You must have sale agreement before even paying anything. Don't pay any money. Wengine wanatumanga pesa chu, hayana sale agreement, hana lawyer, hajaona shamba, hajui shamba iko wapi, shamba ilikuwa na vikosi, wewe umeshatuma pesa. Ndio hiyo, umedanganywa na anko yako, mama yako, brother yako, boyfriend yako, shamba ndio hiyo. Wewe umetuma pesa. Chua! Utalia pesa yako mpumbavu wewe. Hey. Bado naendelea. This one, you need to demand for agreement, sale agreement before paying any money. Tunaendelea. Hey, hey, hii kitu ni tamu aje. I mean, before paying any, even a deposit, don't make any payment. After obtaining the consent, after obtaining the consent from the land controlling board. Unajua watu wanaenda hadi kwa land controlling board, control, land controlling control board. Watu wanaenda wanakaa chini, wale wa land surveyor, wale ma land registry wanaenda pale, wanasema, wana nini pale, wanakagua hizi manini kama hiyo shamba ilikuwa nini na nini. Hapo sasa unajua hapo ndio hapo bado imagine hapo bado hujalipa pesa. Hujalipa pesa. Kama ni ongongo ndogo ndogo, kwa sababu hii ni Kenya, ndio unaweza kutumia pesa kidogo kidogo. Bado tunaendelea. If applicable, if only applicable.
And paying a stamp duty. Stamp duty. Hey! Wengine kwani nyinyi mko nje, mnadanganywa aje by the way? Mnadanganywa aje? Mtu anakudanganya amenunulia shamba, kumbe shamba hata iko kwa jina lake. Wewe unatoka huku ni unakang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana na hiyo shamba imeenda hivyo. Ndio unakuja huku mnatafuta waganga. Nyinyi kuna pesa ya kuharibu. The final steps are the transfer of ownership at the land registry and the registration of the new title deed in your name. Sile shamba ilikuwa na title deed. Na by the way, usichukue shamba bila title deed. Hata mother title usichukue. Mtu akisema hii shamba iko na agreement, iko na number plot, nini nini nini. Don't do that. Chukua shamba ambayo iko na title deed na muende ili jina ikuwe transfer. Manake wakati umeenda kutransfer the jina, zitakuja title mbili, ya yule mwenye muuzaji na mnunuzi. Zitakuwa title mbili. Wewe unakuwa na title yako, namba yako, yule pia anakuwa na yake. Mukisafanya hizi zote before when paying a single shillings. Don't pay any money. Sasa ziko hapa chini. By the way, you need to verify that title. Wengine wana fake, they usually fake title. Na ziko mingi sana. You must verify that thing through land registry. Don't just give out your money before verifying the title deed. Do you hear me? Check the land rate. Contact the relevant county's office, county office to confirm there are no outstanding land rates. Hizo lazima uangalie. Haya, surveyor maka tumeshasoma. Visit the site, hizo tumeshasoma. Finalize the sale agreement, hiyo tumeshasoma. Negotiate, hiyo tumeshasoma. Engage a lawyer, hiyo tumeshasoma. Pay the deposit now. Na hii deposit unalipa, just pay 10%. Don't, wengine wanalipanga 40%. Just pay 10% through your lawyer. Na hii pesa iende kwa lawyer. Very nice. Number 3, sasa unafanya complete the legal transfer. Obtain consent, hiyo tumeshasoma. Pay stamp duty, hiyo tumesha submit transfer document, hiyo tumeshasoma. KRA Mera, sijui nyinyi mnanuanga shamba aje. Collect the title deed once. Ukisha collect the title deed, hiyo sasa unajua umefanya malipo. Umemaliza kila kitu. Mimi kitu ambayo nilikuwa nataka niseme zaidi mbali na hayo yote. Vitu ambavyo nilikuwa nataka niseme, usidanganywe na mtu ambaye ako nje, tuma pesa yako tukufanyie hivi na hivi. Utalia na utakuja hapa Kenya uanze kusumbua watu na utafuta mganga. Acheni ufala.